Baada ya wananchi kuondoshwa kwenye michuano ya kimataifa, na maanisha ligi ya mabingwa barani Afrika, walifanya kila linalowezekana, lakini matokeo ya upande wa pili yakawa yamefifisha na kupoteza kabisa matumaini yao kunako ligi ya mabingwa msimu huu. Baada ya kuaga mashindano hayo, afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe anasema kuna jambo kubwa zaidi ambalo wamejifunza msimu huu, na msimu ujao watakaporejea kwenye michuano hii ya kimataifa tayari watakuwa wanajua jinsi ya kucheza michezo hiyo. Utakuja msikilize hapa kiundani zaidi Ali Shabani Kamwe akiwaelezea wananchi, je, walikosea wapi na wamejifunza kitu gani. Langu jina ni Alois Sagara, niko na Hassan Sadam, lakini taarifa njema zaidi ya kukujuza ni kuhusiana na Jaba Air Solution, mabingwa hawa wa usafirishaji kutoka China, Guangzhou mpaka nchini Tanzania. Kama ni mfanyabiashara mkubwa, mfanyabiashara wakati na hata wala wafanyabiashara wadogo pia tunawaita wajasiriamali, wao wana fursa pia ya kuweza kuagiza na Jaba Air Solution, mabingwa hawa kutoka China mpaka nchini Tanzania. Mzigo wako unaoagiza na unakufikia ulipo. Tutakwenda kumsikiliza hapa Ali Shabani Kamwe kile kitu ambacho amekizungumza, utaweza kuelewa je, ni Yanga hii ambayo ilikuwa inapigiwa hesabu kwamba watafanya vizuri, lakini mwisho wa siku wameishia katikati ya safari na wameaga rasmi mashindano. Ali Kamwe tuko naye. Hassan Sadam, baada ya wananchi kukwama jana, afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe amekuja kutoa neno kwa wananchi na anasema kuna funzo kubwa ambalo wamejifunza kwenye michuano hii ya kimataifa, msimu ujao haitajirudia tena.
Saizi unaweza kutafuta zile risiti za Ali Shabani Kamwe ukaanza kuzirudisha zile za kujiamini kwingi kwamba tunafuzu kuelekea hatua inayofuata.
Yes.
Saizi ni muda sahihi sasa wa kuanza kuzirudisha risiti moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine.
Mlizihifadhi.
Tulizihifadhi na alituambia Jumatatu ataanza kudili na sisi mmoja mmoja. Sasa sisi sio zamu ya kutudili, saizi ni zamu ya kudili naye.
Nyendo mnadili naye tena.
Baada ya funzo lake alolitoa sasa ni sisi kuanza kudili naye.
Bana, huyo ni Hassan Sadam, nitakuwa naye hapa kukupitisha kinagobaga kuhusiana na kauli ya afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe. Mr. Paco, unaweza kuwawekea Ali Kamwe wamsikilize vizuri kile kitu ambacho amekizungumza baada ya Yanga kuondoshwa kwenye michuano ya kimataifa msimu huu.
Lakini tumejifunza next time tusiwe katika hiyo situation ya kusubiri mechi nyingine baada ya sisi kuamua jambo letu. Maana yake next season inshallah tutakwenda kupiga hesabu zetu vizuri isitokee. Hii hali inaumiza wewe Jeni Kishai, hujui tu. Hii hali unamweka mtu chuma tatu alafu unakaa chini unaendelea kuomba dua. Hii hali inaumiza sana. So ambie mtu. Unaleta kauli za kipuuzi, unamwona huyu Zuberi sasa. Mimi niwaambie tu, hii hali ambayo tumeipitia leo, unaweka chuma tatu alafu unaambiwa bado mechi nyingine unatakiwa upate goli moja. Yaani ni kama leo ilikuwa tuna uwezo baada ya Depu kumaliza chuma tatu hapa tungempandisha ndege Depu tena aende Cairo. Ashuke pale akawashone na FAR Rabat. Lakini sasa imeshindikana.
Huyo ni Ali Shabani Kamwe, amesikiliza kwa uzuri kabisa akiwaelezea wananchi walikosea wapi na wamejifunza kitu gani kuelekea michuano mingine inayofuata kwa maana ya msimu ujao. Msimu huu tayari wameumaliza mwendo. Umemsikiliza vizuri Ali Kamwe anasema kwamba hali ya kucheza mechi yako alafu unategemea matokeo ya mchezo mwingine ndio wewe upate nafuu ya kusonga mbele ni hali ambayo ni ngumu zaidi na imewapatia wakati mgumu wao kama viongozi, wachezaji na hata benchi la ufundi pia.
Ndio. Upate. Ndio. Unaweza kaizungumza saizi ni mara ya tatu kwa Yanga kwenye hizi hatua mara tatu alofuzu hatua ya makundi, kuvuka kwake kwenda hatua inayofuata inaanza kutegemea matokeo ya mtu mwingine.
Mechi ya mwisho.
Mfano tunaanza kumwangalia, alimtegemea Belouizdad alipoibuka na ushindi ndipo akaelekea hatua inayofuata.
Yes.
Ina maana alikuja kusubiri mpaka mechi yake ya mwisho yenye nyumbani hapa ndo afanye maamuzi ya kuelekea hatua inayofuata.
Ndo afanye maamuzi.
Msimu uliopita tunazungumza, alikutana na mechi yake ya mwisho, alitakiwa acheze dhidi ya USM Alger kama unakumbuka, MC Alger, Benjamin Mkapa, alitakiwa apate goli moja na ushindi ili aelekea hatua inayofuata.
MC Alger. Yeah. Moja.
Bado Yanga alikosa hilo goli moja na akapata, na alipata sare, ukiachana kwa alikuwa na alama 8 lakini hazikumsaidia kwenda hatua inayofuata.
Na akatoka. Inayofuata. Yes.
Msimu huu the same scenario imekuja ni ile ile, alikuwa na option mapema ambako alikuwa na mechi yake dhidi ya FAR Rabat kule ugenini ambako alihitaji apate sare au apate ushindi, ingemsaidia kitu, lakini bado alikuja kusubiri matokeo ya mtu mwingine ambaye huna miadi naye.
Yes.
Angelikuwa na miadi labda na Al Ahly huenda ingelimsaidia, lakini hakuwa na miadi na Al Ahly. Alitakiwa msubiri Al Ahly mechi yake ya mwisho ndipo iamue matokeo yake. Alishafanya kazi yake, aliibuka na ushindi wa goli 3, amelipa kiporo chake ambacho alikuwa anadaiwa, lakini bado hakuvuka, na ukiachana na alama 8.
Yes.
Kwa ina maana Yanga wanatakiwa warudi kwenye hesabu hii miaka mitatu ambao wameshiriki, tunahesabu kwa sasa hatua ya makundi. Wanakwama sehemu gani? Kwa nini hawavuki kuelekea hatua inayofuata? Ukirudi kwa nini au kwa nini ili wavuke wanabidi tena wasubiri matokeo ya Mtu mwingine, ndipo wao wafanyeje, waelekea hatua inayofuata.
Umezungumza vizuri sana Hassan Saddam, lakini mimi kuna tunasema kuna nadharia mbili baada ya Yanga kuondolewa.
Ndio.
Wapo ambao wanasema Yanga ilikuwa kwenye kundi gumu, hivyo wamejitahidi sana kuvuna alama 8 na kumaliza nafasi ya tatu nyuma ya AS FAR Rabat, nyuma ya Al Ahly kama kinara wa kundi.
Ndio.
Na wapo ambao wanasema Yanga hajajifunza kulingana na makosa ambayo aliyafanya msimu uliopita, kwamba kwenye mechi ya mwisho ambayo ilikuwa inamtegemea yeye mwenyewe kwamba Yanga ukipata bao moja na ukashinda unasonga hatua inayofuata mbele ya MC Alger, jambo ambalo lilikuwa gumu na ikashindikana, Yanga wakashindwa kusonga mbele.
Ndio. Mbele, ndio.
Sasa msimu huu scenario ilikuwa ngumu zaidi kwamba wewe unapaswa kushinda mabao zaidi ya mawili, lakini pia unategemea matokeo ya upande wa pili, tena timu ambayo yenyewe ina option pia mbili kwamba nishinde au nipate sare, ninakuwa ninasonga mbele na mpiko ambaye nashindana naye kwa maana ya Yanga.
Ya mtu mwingine, ndio. Au nipate sare, ndio.
Ndio kitu ambacho kilikuja kutokea. Yanga alishinda mabao 3-0, yule FAR Rabat akatoa suluhu bila kufungana, akafikisha alama 9, Yanga akiwa na alama 8, Ahly alama 10 kama kinara wa kundi.
Ndio. Ndio.
We kati ya hizi nadharia mbili unaanza na nadharia ipi ambayo unaiona at least hii ina mashiko? Yanga alikuwa kwenye kundi gumu, kapambana zaidi kupata hizo alama 8, au Yanga hii ya mwisho ambayo nimeielezea hapa?
Mimi nafikiri naweza nikakaa kwenye nadharia ya Yanga alikuwa kwenye kundi gumu.
Yes.
Lakini ukiachana, ndio tukubali alikuwa kwenye kundi gumu, lakini kundi alikuwa anaona mwelekeo wa kundi ulivyokuwa unaenda.
Yeah.
Baada ya kuibuka na ushindi kwenye mechi ambayo hakutarajia, lakini aliibuka na ushindi mechi yake ya kwanza ya nyumbani. Tunasema alitumia vizuri uwanja wa nyumbani pale Amaan Complex, akaibuka na ushindi mechi ya kwanza dhidi ya FAR Rabat.
Ya FAR Rabat.
Mchezo uliofuata alicheza dhidi ya JS Kabylie. Nitajaribu tu kupitisha kwenye hatua ya makundi.
Yes.
Alipocheza na JS Kabylie, kwa aliyetazama mechi ile, Yanga alikuwa na nafasi nzuri tu ya kupata ushindi ambao wale ulikuwa huwezi kuuliza maswali za mwanzo, ndio.
Tena kwenye dakika 45 za kwanza Yanga alipoteza nafasi kubwa tatu, Celestine Ekwa, Prince Dube pia kama sikosei.
Ekwa.
Kwa Yanga alikuwa anapaswa kwenda half time akiwa mbele.
Ndio, kwa hiyo ukikubaliana ndio amecheza na wachezaji ambao ni top players waliokutana nao kwenye hili kundi, ambao labda unaweza kusema ukianza kumlinganisha mchezaji mmoja mmoja na wengine ndani ya klabu ya Yanga, kuna daraja fulani wameachana.
Yes.
Ukizungumza Al Ahly, unamzungumza labda FAR Rabat, ukizungumza baadhi ya wachezaji ambao quality zao ni kubwa kuliko baadhi ya wachezaji wa klabu ya Yanga, ndio unaweza kukubaliana. Lakini baada ya kuona mwenendo, unajua tunaweza kusema wakati unatazama kitu kwa mbele unaona kwamba kuna uwepesi unauona.
Kuna mwanga fulani unaonekana.
Baada ya kuibuka na ushindi wakapata alama 3, kuna uwepesi waliuona baada ya mechi inayofuata.
Yes.
Kumbuka walienda kucheza na JS Kabylie ambaye alikuwa ametoka kupigwa 4-4 bila na Al Ahly, wanakuja naye nyumbani, bado waliweza kumtawala.
Na Al Ahly.
Ukitazama Yanga aliweza kutawala mechi nzima, kwa alikuwa na maamuzi ya kufanya, lakini kushindwa kutumia baadhi ya nafasi chache ambazo alizitengeneza kwenye mchezo, akashindwa kuzitafuta, ndio ikaja kuleta sasa picha hiyo tunayoizungumza. Baada akaenda kule Al Ahly akafungwa, hiyo ilikuwa ni sawa. Ndio maana tukasema kwenye hizi hatua za makundi, hata kama umepangwa kundi gani gumu, cha msingi wewe muhesabu mtu. Yaani una imani kwamba kuna watu kama Afrika, unajua ukikutana na Al Ahly ile ni kesi nyingine.
Yes.
Al Ahly unajua huyu ni kesi, mimi kwa yes siwezi kubato naye.
Yeah. Siwezi kubato naye.
Kwa hiyo Al Ahly unamtafutia eneo lake, unamweka pembeni. Unajua huyu nikibahatika nikapata alama 4 kwake, nikipata sare kwake au nikafungwa zote, mimi Al Ahly kwenye mechi zangu zile 6 simuhesabu, naanza kuwahesabu hao.
Yes.
Sasa kwenye ile hesabu ya hawa unahakikisha unamtafuta mtu ambaye una uhakika wa kupata alama 3. Haijalishi kwenye mechi za ugenini utapata sare mechi zote 3 sare, au utapata mmoja ambaye atakupa alama 3 ambazo zitakuhakikishia wewe kuelekea hatua.
Hapo ukiwa na maana tatu za nyumbani na tatu za ugenini, kwamba uchague timu moja ambayo itakupa alama zote 6.
Yaani ukiachana kuichagua timu moja, yaani uhakikishe kwenye mechi zako zile 3, uhakikishe una alama 3 ziwe za uhakika.
Yes.
Ukibahatika ukapata 4 ni sawa, lakini hakikisha kwamba una alama 3 uwe nazo mkononi, alafu urudi nyumbani kutafuta alama zako 9 ambazo utacheza nyumbani. Hapo imani ya kuvuka hata kundi liwe na balance ya vipi, wewe kuvuka kwa kuelekea hatua inayofuata inakuwa ipo nje nje, yani inakuwa wala haihitaji mambo mengi. Kwa hiyo ina maana Yanga kuna sehemu waliteleza, walitakiwa warudi nyuma sasa waanze kujipanga. Hapo ndo ambako mimi naweza nikakaa, ndio kundi lilikuwa gumu, lakini mwenendo wa Yanga walishauona, kuna mahali mwanga walishauona mapema tu makundi, na mechi ya hao ambao walikuwa nayo ilikuwa na maamuzi bora, ilikuwa ni dhidi ya FAR Rabat.
Yes. Kwamba wana option, wangepata ushindi, wangepata sare aina yoyote au suluhu ya bila kufungana, matokeo yalikuwa zaidi yana favor Yanga zaidi.
Ndio. Leo tusingekuwa tunazungumza. Ndio.
Mimi nitasalia kwenye engo ya kwamba Yanga hajajifunza kutokana na makosa.
Ndio.
Kwa scenario ambazo umezielezea, ule msimu juzi anafungwa 3-0, Anapaswa aje nyumbani ashinde mabao 4 pasipo kuruhusu bao ndio asonge mbele.
Ndio. Ndio.
Mwenyezi Mungu aliwasaidia wakafanikisha hilo jambo.
Ndio.
Msimu jana walitakiwa kupata ushindi walau hata bao moja tu, ikashindikana, wakaondoshwa na alama 8.
Ndio.
Msimu huu alama 8 wanazo, lakini bado wamekuja kuhukumiwa na mpinzani ambaye alikuwa anapambana naye, kwa maana FAR Rabat amepata suluhu, amefanyaje? Amesonga mbele.
Amesonga mbele, ndio.
Yanga wangekuwa wamefanya research nzuri, wamesoma vile jinsi ya kuicheza michuano ya kimataifa, sidhani kama hii scenario ingeweza kujirudia ndani ya misimu hii miwili ambayo wameshiriki hatua ya makundi na wameishia kwenye hatua hiyo hiyo, wameshindwa kwenda hatua ya robo finali.
Wameshiriki. Hiyo ndio.
Jambo la pili ni matumizi ya nafasi. Kabla ya mchezo wa jana, Yanga alikuwa amefunga mabao mawili pekee.
Ndio. Ndio.
Sijui inaweza kuingia akilini, inaweza kuwa ngumu kuamini, lakini ndio uhalisia kwamba kwenye michezo mitano ambayo Yanga alikuwa ameicheza kabla ya mchezo wa jana wa mwisho dhidi ya JS Kabylie, Yanga alikuwa amefunga mabao mawili pekee.
Ndio. Ndio.
Amefunga mabao mawili, lakini ukija kwenye nafasi ambazo alizitengeneza na kuzipoteza ni nafasi nyingi zaidi.
Ndio.
Hiyo pia inakuonyesha kwamba Yanga walikosa umakini na walikuwa wanashindwa kutumia nafasi ambazo zilikuwa zinatengenezwa kwenye mchezo.
Zinatengenezwa, ndio.
Kwenye michuano ya klabu bingwa Afrika au hata kombe la shirikisho, sio michuano ambayo itakupatia wewe kwenye mchezo mmoja kutengeneza nafasi hata tatu kubwa au hata nafasi moja unaweza usipate kabisa.
Ndio.
Lakini tunasema kuna zile half chances, nafasi nusu nafasi, mtu anaibadilisha inakuwa nafasi kamili, anaitumia na anaifaidisha timu yake.
Ndio. Inakuwa nafasi kamili. Ndio.
Ulitazama bao ambalo Yanga alifungwa ugenini kwa FAR Rabat, ni mpira ambao alipiga shuti wakaokoa Yanga, lakini ikadondokea tena second ball ikadondokea kwenye miguu ya wapinzani kwa maana ya FAR Rabat, wakashoot, ilikuwa limeingia nyavuni. Sasa hiyo inakuonyesha kwamba ni lazima ujue kutumia nafasi, hata kama ni nusu nafasi, wewe unaibadilisha kuwa nafasi kamili na unaitumia.
Ndio. Kwa nafasi kamili.
Inaogopesha sana. Na hii nikafikiria nikasema kwamba vilabu vyetu, sheria ya hapa Tanzania imeruhusu kusajili wachezaji wa kigeni 12. Nikasema kwamba kwa mfano, si Simba anasajili wachezaji 12 wa kigeni, Yanga pia anasajili wachezaji 12 wa kigeni.
Ndio. Ndio.
Hivi na tunasema sisi wanatuzidi ni quality, kwamba tukienda kucheza na FAR Rabat, tukicheza na Al Ahly, Mamelodi Sundowns, Pyramids, wanatuzidi quality kwa maana ya uwezo wa mchezaji mmoja mmoja ambao anaenda kufanya timu complete team na quality kubwa.
Ndio. Ale Melody. Je, mmoja mmoja mmoja, ndio. Ndio.
Nikasema kuliko kusajili wachezaji 12 wa kigeni wote, leo hii tusajili wachezaji watano au sita ambao so, inahitajika hapo pesa sasa, ambao kama nitasajili wachezaji sita ina maana nitatumia pesa ambayo ningeweza kusajili wachezaji 12, lakini napunguza idadi.
Ndio.
Kama kuna mchezaji ambaye nitamhitaji, wataniambia nitoe bilioni 1.5, bilioni 2, nitaweza kuzitoa kwa sababu nimepunguza idadi ya wachezaji wengi wa kigeni.
Ndio. Ndio.
Kati ya 12 mimi nimeopt kusajili watano tu ambao najua ni bora zaidi. Wakija kukompiti na hawa wengine, kuna kitu kikubwa ambacho pia mimi nitakwenda kukipata napocheza na Al Ahly, napocheza na Mamelodi au napocheza na FAR Rabat au Pyramids.
Ndio.
Sijui unaelewa? Kuliko kusajili lundo la wachezaji, ndio tunasema ni wachezaji wazuri, tunawaleta kwenye timu yetu 12, lakini mwisho wa siku ukienda kwenye level ya mashindano ambayo unakutana na top top players, wale wachezaji hawakusaidii licha ya kwamba idadi yao ni kubwa.
Ni kubwa, ndio.
Sasa kuliko kuwa na idadi tu kubwa kwamba tunatimiza wachezaji 12, tusajili wachezaji watano, wachezaji sita, ila ambao wana quality kubwa.
Alois Sagara, hapo mtu anaweza kukupinga. Kwa nini? Ukisema kwamba unaenda kusajili wachezaji wanne kwenye ili waje wachanganye kwenye wachezaji ambao ulionao ni wa kawaida, bado uone napo hapo bado nalo bado kuna shida, kwa sababu kusema leo labda umeenda labda kwenye usajili.
Hawezi kuwa wa kawaida. Asani, hapo kwanza nikurekebishe.
Hem, subiri.
Na kurekebisha tu kidogo. Unaamini wachezaji walioko Simba na Yanga hawa wazawa ni wa kawaida?
Baadhi ni wa kawaida mno.
Baadhi ambao
Baadhi ukiwatazama viwango vyao ni vya kawaida mno kuliko wachezaji ambao ndio tunakubaliana leo hii. Leo tulikuwa tunazungumza kuhusu klabu ya Simba, alikuwepo Antonio Mligo akiwa kama namba 2.
Yes.
Lakini amekuja Nixon namba 3, amekuja Nickson Kibabage, ameanza moja kwa moja kwenye kikosi pasina kujalisha wala hajakutana upinzani wa aina yoyote. Tunaenda kumsajili Ashum, labda umewatafuta wachezaji wanne umewaongeza kwenye kikosi.
Nimesema watano hadi sita.
Wachezaji 5 hadi 6 umeongeza. Je, wote watakaokuja watakuja moja kwa moja wanaanza kwenye kikosi chako ambacho unataka kusajili cha wachezaji bora?
Hiyo ni betting kwa sababu mpaka mazingira azoee, mwingine mfumo wa timu mfeve zaidi.
Sasa kwa hiyo tunaporudi labda sasa inabidi tena turudi chini kuandaa wale wachezaji ambao ndio tutakaowaleta wengine, tuwachanganye ambao nao ni bora, ndio tutakuja kutengeneza kitu ambacho kwenye swala la wachezaji tuhakikishe kwanza tuna wachezaji bora kwanza, alafu ndipo tuje tuchanganye wengine. Leo hii unaizungumza Al Ahly, unayemzungumza, ukichukua wachezaji waliosajili, umesema anaweza kusajili wachezaji 3 mpaka 4, lakini ambao ni bora, lakini na wale waliopo ambao amewaandaa ni bora zaidi.
Ambao ni bora. Yes.
Yani Wakati hata unaona yule aliyesajiliwa, kuna muda asipokupa unachokihitaji, unamuondoa, unamchukua yule ambaye ni wa kwako uliye naye, anakupa kile kile ambacho alikuwa anakitoa huyu. Tena unaweza kukuta bado yule umemsajili kwa sababu nini, unasema waliwahi kumleta striker kutoka Bayern Munich, lakini hamna alichokifanya katika kimabingwa na kimataifa pale Al Ahly, ikabidi aondoshwe. Lakini angalia wakina Mohamed Trezeguet ambao wamewatengeneza wao, wakina Emam Ashour ambao ukiachana kwamba wameenda nje wamerudi, bado wanafanya vitu vizuri. Kwa hiyo ina maana unaweza bado ukasema uende kusajili wachezaji wako wanne au watatu sita uwalete kwenye kikosi, kama ulionao sio bora kuhakikisha wanakupa, bado wale utakaowaleta ukiwachanganya na ile cream yao ya wale wengine, bado hawatakupa kitu ambacho ni bora.
Kwa mfano umesajili wachezaji sita ambao ni bora, unapaswa kutafuta wachezaji wengine watano ambao ni wazawa hao ambao watakuja kukamilisha first 11 ya kwako, na kwenye benchi pia unakuwa na watu wengine wa ziada ambao wana ubora pia mkubwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sidhani kama utaendelea kufeli Hasani. Leo hii tukihitaji hata kama ni hiyo Al Ahly, ndio kuna baadhi ya wachezaji wako Ahly, lakini ukija kukompea na baadhi ya wachezaji wetu hapa Tanzania hawajaachana mbali, lakini kwa nini wanaonekana bora? Wanaonekana bora kwa sababu wamezungukwa na kundi kubwa la wachezaji ambao wako bora.
Bora, ndio.
Leo hii pale Manchester United kuna mtu anaitwa Bruno Fernandes, ni kiungo bora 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 sana kati ya ligi tano kubwa barani Ulaya, lakini pengine kuna watu wengine inakuwa ngumu sana kuona ubora wa Bruno Fernandes kwa sababu amezungukwa na kundi la wachezaji wengi ambao ni wa daraja la kawaida kwa level ya competition ya pale EPL, sijui unaelewa.
Ndio. Ya kawaida, ndio.
Lakini kuna mchezaji yuko Manchester City akijaribu kila anachokigusa kinakuwa dhahabu, ni kwa sababu wachezaji waliomzunguka ni bora kama alivyokuwa yeye, sijui unanielewa.
Ndio.
Sasa mimi ninachosemea hiki ni kwamba kwa sababu sisi tunajua kabisa Ahly anatuzidi quality ya wachezaji, Pyramids anatuzidi quality ya wachezaji, Mamelodi Sundowns the same. Tunapaswa na sisi kuwa na wachezaji bora hao ili tucompete, maana tukiendelea hivyo hivyo Hasani, tutakuwa tunashiriki michuano kwa kubahatisha na hamasa kubwa kwamba hii mkishinda kuna bilioni kadhaa, hii ikiwa hivi itakuwa hivi.
Ndio.
Sasa ili kuondokana na hizo hamasa, tufanye tu hizo sajili walau wachezaji sita mpaka watano mpaka sita, tuone watatufikisha wapi, kwa sababu mwisho wa siku unasajili wachezaji 12 ambao wanakuwa ukiwapeleka kwenye competition level ya ngazi za vilabu Afrika, akikutana na Mamelodi, Ahly, Pyramids, tunamuona tena ni mchezaji wa daraja la kawaida ambaye hawezi tena kukuofa kitu kingine kikubwa.
Wa daraja la kawaida.
Huyu ukisajili mchezaji mkubwa ambaye ni top level player, akija hata kama akifeli hawezi kufeli sana. Pacome si huyu hapa, inatokea mechi moja anakwama, mechi nyingine mbili anakupa kitu bora zaidi.
Ndio.
Jana ule mchezo yeye ndo alikuwa ameuchukua kabla ya kuja kuumia, na hata penalti kasababisha yeye. Unaona jinsi alivyoamua kubeba ule mchezo hapo jana. Sasa una akina Pacome watano kwenye timu yako, hiyo inakuwaje? Yanga alikuwa na Azizi, alikuwa na Pacome, Yanga ilikuwa ishikiki, na ndio Yanga ambayo ilifika hadi fainali ya kombe la shirikisho, sijui unaelewa.
Ndio.
Sasa mimi naona hiyo itakuwa ni option bora zaidi kuliko kuanza kusajili wachezaji wengi kwa idadi, alafu daraja lao akija kwenye competition kubwa za vilabu Afrika wanakuwa na struggle kuisaidia timu.
Tunarudi, unajua yote tunazotaka usajili, lakini tunarudi mzizi unaanzia wapi? Mzizi unaanzia kuanzia wanaomiliki mpira au wanaoendesha mpira wetu wa Tanzania. Kuna vitu vingi ambavyo vinatakiwa vibadilike ili twende kwenye hicho ambacho nakihitaji. Leo hii ukizungumza, ukienda katika mataifa ya UNAF, ukanda wa UNAF wote ukitazama, wengi wachezaji wao wengi wanawazalisha ndani, wana wachezaji wao hata hao 6 7 wewe umewazalisha ndani.
Yeah.
Unaamini ni talent kabisa ambazo umeziandaa za mpira, lakini leo hii tunaochukua Simba na Yanga wapo kwa ajili ya kutafuta wachezaji ambao yani ni kwamba unamleta mchezaji, una uhakika unamuingiza kwenye kikosi, anaanza kutumika moja kwa moja. Hawapo tena kuanza kuandaa. Tulikaa tushazungumza, niendelee, tunasema ni marudio.
Yeah.
Leo hii tunazungumza Yanga tangu amlete Clement Mzize, hakuna mwingine ambaye ametoka kule chini kwenye Yanga hizi Yanga under 20 wala huko chini hamna mwingine ambaye ameletwa katika timu ya wakubwa. Kwa hiyo tunarudi ni kuanzia misingi ya ligi yetu inavyoendeshwa, kurudi ndo ili tupate wachezaji unaohitaji watano ambao ni bora, hata tukichanganya na wale ambao ni bora zaidi tuna uhakika.
Yeah.
Lakini leo unamleta mchezaji ambaye anatoka sehemu tofauti tofauti, ndio ni wa ndani, lakini bado unaleta mchezaji mmoja mmoja tofauti kutoka timu nyingine timu nyingine. Unapowaleta ndio unawachanganya, unahitaji muda ili waanze wao kama wao kuanza wa ndani wazoeane. Ukimaliza ndipo sasa ulete na wale wengine wapya ambao umewasajili wachanganyikane. Sasa baada ya muda unafikiri bado tutafanya vitu vizuri, lakini kama unao umewaandaa tayari, unaweka ni cream yako ambayo umeiandaa, inajua misingi ya club, kama ni Yanga labda ni ball possession based football umewaandaa, labda ni Simba Lunyas, yani wale wanajua falsafa ya mpira. Kwa hiyo ina maana umewaandaa, wameiva vizuri, wanajua timu inataka nini, inataka nini kwa kitu fulani. Kwa hiyo ukiwachukua wale ambao labda ni timu yako wachezaji 11, Ukaenda kutafuta na wengine sita ambao ni bora, ukajua kwamba nikiwaleta watachukua muda kadhaa waingie kwenye mfumo wa timu yangu, hapo imani ya kuleta matokeo makubwa itakuwepo. Lakini kama tukirudi kwamba tunamkusanya, tumemwona Samuel Ed Mwanengo yule TRA United amekiwasha, tumemleta. Alikuwepo yule kutoka TRA aliondoka, anaona Kevin John
Alikuja Kevin John pale. Nani? So Kevin John nani huyu?
beki ukiungo.
Aliondoka juzi hapa akatolewa kwa mkopo pia.
Yes, wamemtoa kwa mkopo.
Yes.
Kwa hiyo ina maana tukianza kuchukua wale wachezaji tunachukua huku na huku, tunavuta tu huku na huku, amefanya vizuri, tunavuta tunaleta katikati, sio kutengeneza timu itakuwa ni ngumu sisi kufanya vizuri.
Mimi na vitu vitatu ambavyo vilabu vyetu vinapaswa kuongeza msisitizo, hasa kwa huyu Yanga ambaye wanasema ndio kutolewa msimu huu amejifunza kitu.
Ndio.
Mimi naongeza tena mambo matatu. Jinsi ya kujua kutumia uwanja wa nyumbani, Yanga siwezi nikamdai kwa sababu kwenye alama 9 nyumbani kavuna alama 7. Tena hizo alama 2 kazidondosha mbele ya Al Ahly, si ndio?
Alama 7 ndio.
Unaelewa?
Ndio.
Jambo la pili ni jinsi ya kujua kutumia nafasi ni zinapopatikana.
Ndio. Ndio.
Hilo ni jambo la pili. Na nafasi, na jambo la tatu ni jinsi ya kuwa classify opponent wako ndani ya grupu. Ni lazima umtafute mmoja ambaye utakufa naye ugenini akupe alama 3 na hapa nyumbani akuachie alama 3. Ukiongeza na zile zingine 6 za timu mbili ambazo zitakuja pia ziache, zinakuwa ni alama 12 tayari. Itakuwa ni nadra sana ufikisha alama 12 halafu usifuzu hatua inayofuata.
Alafu ndio. Ndio.
Tumeona msimu huu aliyefuzu kwa alama nyingi ni Pyramids, ana alama 15 kama sikosei, lakini wengi wamedondokea kwenye alama 12, 11 na alama 10.
Ndio.
Wewe vitu viwili vya kujifunza msimu ujao vilabu vyetu vya Tanzania.
Hapo umemaliza. Mimi ni vitu viwili tu, kutumia kiwanja chako cha nyumbani, alafu hakikisha zile mechi zako tatu za ugenini, hakikisha una alama 4 au hakikisha una alama 4 au 3.
Kwa maana ashinde mchezo mmoja mwingine atoe sare, sare zote.
Hata asiposhinda akiamua atoe sare yote au ashinde mechi moja nyingine apate sare, uwe na alama 4 au alama 3, na uhakikishe unashinda mechi zako za nyumbani. Kuvuka hatua inayofuata ni kugusa tu.
Huyo alikuwa ni Hassan Sadam, mimi ni Aloisi Sagara. Tumeweza kuangazia Yanga, wanasema kwamba baada ya kutolewa hapo jana kuna jambo ambalo wamejifunza kuelekea kwenye michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika inayofuata, endapo watapata nafasi tena ya kushiriki na kuiwakilisha nchi kwenye ngazi hiyo ya ngazi za vilabu barani Afrika. Wewe kama shabiki wa Yanga, wewe kama mdau wa soka, una lipi la kuwashauri Simba, Yanga, Azam pamoja na Singida Black Stars ambao wote walishiriki msimu huu, wote wakafika hatua ya makundi kwa ngazi tofauti, lakini wote kwa pamoja wameweza kuaga mashindano mapema kabisa kwenye hatua ya makundi. Singida ameaga shirikisho pamoja na Azam, Yanga ameaga ligi ya mabingwa pamoja na Simba. Kipi wanatakiwa kukiboresha zaidi ili kuwa na upinzani mkubwa, tuanze kuona vilabu vyetu vikishiriki robo finali, nusu finali na hata finali kabisa? Kipi ambacho wanapaswa kuboresha? Langu jina ni Aloisi Sagara, nyuma ya kamera ni Mr. Paco. Tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.